Unatakiwa ukaoga afu kuna dawa ya kuja kupakwa. Haya, nimeenda kuoga ile dawa saa 8 bafuni kule, nimerudi. Umeoga vizuri eh? Nipo na kanga yangu nimejifunga na nguo zangu zile nyeupe na nyekundu nilopewa pale za kujifunga. Hapa kuna dawa ya kupakwa, lakini nilivyotoka kuoga nilivyorudi nikakuta kaishapaka dawa uume wote. Yeye huyo mganga, nikastuka. Nikasema hiki nini? Basi, mbona unastuka? Akaniambia Love D, mbona unastuka afu unashikwa na hofu? Nikamwambia hapana, sishikwi na hofu, nikazuga, lakini nimepatwa hofu. Hapa kuna dawa ya kupakwa. Nikamwambia kupakwa?
Atatupa historia yake, mkasa wake ambao ameupitia katika mziki. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Sakata la kuingia katika tasnia ya mziki.
Mi kwanza nianze kujitambulisha kwa mashabiki zangu. Mi naitwa Love D, ni msanii wa Bongo Flava. Mpaka kufika hapa nilipo sasa hivi, kuna changamoto kubwa ambayo nimewahi kupitia katika utafutaji wa kuwa maarufu, utafutaji wa kuzidi kusapoti, kufikisha mziki wangu uende mbali kwa jamii, watu wautambue. Sintokuja kusahau, nilishawahi kupigiwa simu na rafiki yangu akaniambia, Love D, naona unafanya mziki mzuri, unafanya kazi nzuri, nyimbo zako kali, lakini cha ajabu nyimbo zako haziendi mtaani wala nini, hazisikiki. Na huko YouTube yani hausikiki wala nini, una miaka 3 unaimba Love D lakini una sabu 700 na nini, unaonaje ukaenda ukapush kwa witch doctor? Nikaambia witch doctor? Akaniambia kwa witch doctor unatakiwa uende ukapush nyota yako ili ifanyaje ikubalike. Usiwaone wasanii wakubwa tu hivi wanajulikana. Watu wanajipush, wasanii wakubwa wengine mpaka wanaenda hadi Freemason wanapush mziki uende nyota zing'ae. Nikamwambia sasa wewe unamjua mganga ambaye anaweza mimi akanipush kinyota, yani akaniangalia nyota yangu nini afu akanifanyia kazi yangu nzuri ili kimziki nijulikane? Akaniambia mimi namjua. Nikamwambia basi sawa, naomba niunganishe naye. Akaniunganisha.
Huyo rafiki yako alikuwa ni wa kike au wa kiume, na ni rafiki yako wa kushibana sana?
Ni rafiki yangu wa kike, tumeshibana sana, ambapo yeye maendeleo yake aliyapata naye kwa huyo mganga. Alinunuliwa gari na mwanaume, yeye alienda kukosha nyota apate mwanaume mwenye hela. Kweli akapata mwanaume mwenye hela, akanunuliwa gari, akajengewa na nyumba. Kwa hiyo akaniambia leo ni safisha mimi nyota yangu, si unajua maisha yangu ya nyuma. Mpaka saizi nina bwana amenunulia gari, amenijengea nyumba na saizi ananifungulia biashara. Pale na kusafisha mziki wako unaenda. Nikamwambia ni wapi? Akaniambia tunaingia Tanga ndani ndani huko. Wapi? Sijui Handeni huko panaitwa Mkata, panaitwa Mkata. Basi tukatoka pale, akanipeleka mpaka kule kwa gari yake. Tulivyofika kule akamwambia babu, nimemleta rafiki yangu huyu anaitwa Love D. Love D huyu anaimba lakini asikiki, ajulikani. Nataka na yeye umkoshe nyota yake ing'ae, ajulikane, mziki wake ufike mbali. Ana mwaka wa 3 anaimba, nyimbo zake hazijulikani wala nini. Kwa hiyo nachotakiwa hapa umkoshe nyota. Akaniangalia, akaniambia unaitwa nani? Nikamtajia jina langu, akaangalia nyota, akaniambia huyu Love D huyu ana nyota kali sana. Sema tu kuna mambo waenda usiku wanamficha ficha nyota sana asionekane, kwa sababu ameshamwangalia, amemuona huyu ana nyota kali, huyu ni rahisi kukubalika sehemu yoyote, ni rahisi kwenda sehemu yoyote. Huyu Love D ana nyota kali sana. Ila sasa hapo awe ana milioni 3 ili niweze kumsaidia. Rafiki yangu akasema milioni 3 shoga yangu ana. Sijui hata kwa ana shilingi ngapi. Ni kwa mimi nimeondoka hapo nimebeba kama milioni 1 tu, na milioni 1 hiyo nilikuwa nimeuza nyumba ya marehemu mama yangu Mbagala milioni kama 25, lakini nyumba yenyewe ni ya kugawana gawana. Tulikuwa tumeiuza kwa ajili ya ugomvi ugomvi. Kwa hiyo tumegawana gawana, mimi nikapata milioni zangu 7, nilikuta amechukua milioni 1 nimeondoka nayo. Kufika kule yule mganga akataka milioni 3, nikamlilia lilia naomba nisaidie mpaka milioni 2. Ili nimebeba hapa milioni 1, nianzie hii milioni 1, alafu nitavyoona maendeleo mazuri nitafanyaje? Nitaleta. Akasema basi sawa, haina shida. Hapo hapo ulipo natakiwa ubakie hapa kwa ndani ya siku 14 ubakie hapa, kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Akanambia hapa kuna sharti la kwanza, inatakiwa ukalale makaburini siku 7 ukiwa uchi wa nyama.
Okay, umesema uliambiwa ubakie ndani ya siku 14 ukiwa kwa mganga. Mbona ni nyingi sana?
Ni siku 14 kuna dawa ambazo nafanyiwa ziwe niwe pale pale, natakiwa niwe pale pale. Basi rafiki yangu akawa ameaga ameondoka, mimi nikaambia hapa kuna sharti la kwanza, natakiwa siku 7 ukalale makaburini. Nikamwambia lakini mbona siku 14 ni nyingi, kwa sababu mimi nafanya biashara, itakuwaje siku 14 nyingi? Akasema basi ngoja niangalie Nyota yako kwa upande mwingine, kwamba tunaweza kufanya dawa kwa mfumo mwingine ukabakia hapa siku 7 ili mradi tufanye kazi tupunguze siku. Akaangalia akasema, yani nyota yako kila dawa inakubali, kila dawa inakubali. Yani Love D una nyota nzuri sana. Ambaye basi sawa, haina shida. Basi akawa amesema kwa siku 7, akasema leo utaanza kwenda kulala makaburini. Kachague kaburi la mwanaume, usichague kaburi la mwanamke, kwa sababu mwanaume siku zote ndio kichwa cha familia. Na unataka kuwa maarufu. Ukichagua kaburi la mwanamke utachelewa kuwa maarufu, kachague kaburi la mwanaume. Mimi nikaenda nikachagua kaburi kweli la mwanaume. Siku ya kwanza kanipaka dawa mida ya saa 4, nikaenda nikalala. Nilivolala usiku kuna lile kaburi la mwanaume limeandikwa Juma, hilo kaburi lilikuwa limeandikwa Juma Salum. Nimelala pale kwenye lile kaburi la Juma Salum. Usiku nikaota nyoka, bonge la joka limekuja limenimeza afu limenitema. Afu
Okay, ngoja kwanza, mashabiki zetu waweze kufahamu, umeambiwa uende kalale makaburini, na siku ya kwanza kuambiwa uende kalale makaburini ulipokeaje?
nilistuka nikasema nitaweza, kwa sababu mimi tu ni muoga. Ndani mwangu tu kulala peke yangu muoga, lakini nilipata ujasiri, sijui niliupata wapi, kwa sababu mimi ni muoga, kulala peke yangu mimi naogopa sana. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akasema jivishe ujasiri, unatakiwa ukalale siku 7 makaburini. Kwa hiyo ikabidi nikubaliane nalo, kwa sababu aliniambia utalala kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 11 ya asubuhi. Basi nikajivisha ujasiri, nikasema huko nitakachoenda kutana nacho nitapambana nacho. Kwa sababu
Uliambiwa ulale usingizi au ulale tu?
vyovyote ili mradi ulale. Kama utapitiwa usingizi sawa, kama utalala macho kwa uoga wako sawa, lakini nimeambiwa ulale. Basi mimi nimeenda pale nimelala, nimeota hiyo ndoto na mezwa na nyoka alafu linanitema. Nilivyorudi asubuhi nikamgongea mganga. Ngongo ngongo saa 11. Mimi naota ndoto hivi. He, una nyota nzuri, hayo ndo madaraka. Yaani umeota nyoka anakumeza afu anakutema. Hayo si ndo madaraka. Wenzio wanalala siku 7 mpaka 14 hawaioti hiyo ndoto. Yaani wewe una nyota kali sana. Ni hiyo ndoto ya kuota nyoka amekumeza afu amekutema. Hayo ndo madaraka yenyewe. Basi imeendelea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku 7 ni hivyo hivyo. Nilivyorudi sasa, nimemaliza hilo sharti lake. Akaniambia
Siku saba zote ulikuwa unaota ndoto ya aina moja?
siku 7 zote naota hivyo. Nikienda kumhadisia na fly, kazi yangu inaenda vizuri. Yaani hayo ndo madaraka, mimi ndo ninayoyataka mimi. Unataka kuwa superstar maarufu Love D. Hizo ndo ndoto ambazo nazitaka mimi. Kuna mwingine anakuja na nyota yake imepoza, kila ukiboost haiendi. Wewe una nyota ya kujiboost kabisa. Na mimi haya, nimefika pale siku ya 7 nimemaliza sharti lile, nikajua ndo lile lile sharti, narudi labda nyumbani. Akaniambia chukua hizo dawa nenda kaoge. Alafu ukishaenda kuoga ukirudi kuna nazi pale ziko 7 zimechorwa makoo 7, makoo yote ya nyota zako yako pale. Cha msingi nazi 3 kavunje kaburi ulilolala la mwanaume, nazi 3. Nazi 3 zingine kavunje kaburi la mwanamke jirani na ulipolala. Nazi moja kaivunje Sinza au Posta sehemu ya mjini mjini, kuhakikisha kwamba unaingia mjini rasmi na wewe kuanza kujulikana duniani kote. Love D. Na mimi Mungu wangu, katika sharti ambalo litanishinda hapa, kwenda kuvunja nazi Posta au Sinza au sehemu yoyote ambayo yenye mwamko wa watu, yani iliyochangamka mjini. Saweza?
Uliambiwa ukavunje usiku, mchana?
Muda kuna muda hizo nazi 3 za kwenda kuvunja kaburi la mwanaume. Niliambiwa jua linapochomoza, nyota njema huonekana asubuhi, kavunje hapo. Tia manuizi yako, sema Mungu mimi hapa navunja nazi hii. Sijui kilicho ndani ya nazi hii. Nachotaka hii nazi itoe majibu mazuri. Mimi kwenda kujulikana kuwa maarufu. Na zile nimevunja zile nazi 3 zote zilijifunua hivi. Nikasema hizi nazi zimevunjika vizuri. Nikaenda nikachukua zile nazi 3 kaburi la mwanamke nikavunja mida ya saa 6, saa 7. Kwenda kuvunja saa 7, niliambiwa saa 7 ni muda wa mapenzi. Kwa hiyo sisi wanawake, ili niende mjini kwa haraka zaidi, lazima niweke na mvuto wa mapenzi pia. Nikasema makubwa. Mimi nimechukua zile nazi 3 nimeenda kweli nikazivunja mida ya saa 7 pale kwenye kaburi la mwanamke. Alafu ile nyingine moja niliyoambiwa nikavunje either Sinza au wapi sehemu ya mjini ya kuchangamka, kuonyesha naingia mjini rasmi Love D. Ikavunje kesho yake asubuhi jua linapoanza kuchomoza na penyewe, ili nyota njema inaonekana asubuhi. Na mimi sawa. Nikafanya hivyo, nikachukua bodaboda yangu siku ya kesho yake asubuhi, nikaenda naye mpaka pale.
Nikaangalia huku na huku, nikaweka jiwe pale, nikavunja nazi. Kuvunja nazi watu wakaja. We dada vipi? We dada mwanga nini? We dada mchawi nini? Unatuvunjia nazi hapa hadharani afu unaondoka, huna heshima. Hapa si eneo la watu. Mimi nikawaomba radhi kwa sababu mfukoni nilikuwa kama nina 15,000. Wale watu walikuwa watatu. Nikaona hawa wanasema wananipeleka sehemu za sheria hapa. Kuna mbaba nasikia alivunjaga nazi Sinza, akachukuliwa, akaenda polisi akatoa kama 300,000. Nikafikiria hiyo story ya mbaba aliyenihadisia. Mimi nikaingia mfukoni ile 15,000 nikawapa wale wakaka walikuwa watatu. Nikamwambia jamani, tusaidiane haya matatizo. Mmesikia? Yaani hapa mjini watu tunaishi tu lakini tunapambana mambo mengi. Mimi hapa msanii nataka kuwa maarufu. Masharti yenyewe ndo kama haya, mara tuvunje nazi sehemu za mjini kama hivi na nini. Hao watu watatu wanaume nikawapa ile 15,000, nikarudi kwa mganga. Nikamwambia mimi nimefanikiwa kuvunja nazi ila changamoto kidogo imenikuta. Nimetoa asubuhi, nimeambiwa jua linapochomoza nitakiwa nikavunje nazi, nyota njema inaonekana asubuhi.
Ilikuwa ni asubuhi au?
Kwa hiyo nimeenda nimevunja zangu nazi pale posta, nimewapa wale hela kaka watatu, akasema wakaka hao watatu wanawake wanaume, wanaume. Sasa si nimekuambia, yani wewe unakuwa maarufu Love D. Wale wakaka wale ndo nyota yako. Na wale wewe unaona kama ni watu wakaka, wale ndo nyota zako. Na mimi basi sawa, nimerudi. Haya, wewe umemaliza hilo sharti. Kuna sharti la mwisho na mwanzo hapa ambalo natakiwa nalo ulifanye. Unatakiwa ulale kwenye hiki chumba hiki unakiona hiki. Hiki chumba hakifunguliwi. Hiki chumba kwa ajili ya tiba maalum, mtu anayeenda kukoshwa, kutolewa uchafu aliowekewa na wachawi, mapando mapando ya ajabu ajabu. Hiki chumba unatakiwa ukalale siku 7. Siku ya kwanza utalala mwenyewe, utakoga dawa na utapaka, utalala hicho chumba. Siku ya pili utalala mwenyewe mpaka siku ya 6. Siku ya 7 mimi nitalala pembeni. Ikifika saa 8 kuna dawa ya kukupaka. Umenielewa mpaka hapo?
Mganga huyo.
Mganga huyo. Basi mimi nataka umaarufu tena, nimepambana kichwa chote kinaniwaka moto.
Nataka umaarufu.
Basi nilipofika pale akanifungulia kile chumba. Wakati huo nishamaliza ile sharti la kuvunja nazi, naingia sharti la mwisho ambalo nimeambiwa. Nikafika pale akanifungulia kile chumba, ni kizuri, afu kadogo dogo, akana hata dirisha. Nikajiuliza nitaishije? Akasema hamna tatizo. Nimelala siku ya kwanza, naota niko na perform katikati ya wasanii wakubwa, watu kibao kama wote, love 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 D. Nikasema Mungu wangu, mbona naota hivi? Au akili yangu imewekea sana hiyo muziki ndio maana naota hivi. Nikamhadisia mganga, akasema nimeshakwambia wewe paka hapo ni maarufu. Yaani wewe dada una nyota kali, sijawahi kutibia watu kama hawa. Wewe dada nyota yako kali ya kwenda mjini kujulikana.
Ilikuwa ni siku ya ngapi ulivyoota una perform sehemu kubwa?
Kuanzia siku ya kwanza ile ile ya kulala kwenye kale kachumba, hilo ndo sharti la mwisho sasa. Basi siku ya pili hali kadhalika vile vile. Siku ya tatu mara ni yote tuna perform jukwaa moja na Diamond pale. Umenielewa mpaka hapo? Mie basi sawa. Siku ya 7 ndo akasema inabidi kulala na mimi. Mimi nikatandikiwa pembeni na yeye mganga pembeni, tukalala. Ilivyofika saa 8 akaniamsha, Love D, Love D, wewe unalala unataka kuwa maarufu. Chukua dawa hii ukaoge, tunapishana na muda. Hii saa 8:30 ya usiku hiyo. Tukiwa ukaoge, mimi nimechukua ndoo ile.
Katika kulala kwako ulikuwa unalala mazingira gani? Ulikuwa unalala na nguo, ulikuwa unalala na bila nguo au
Kwenye kile chumba na nguo, kule makaburini ndo nilikuwa nalala uchi. Basi nimefika pale alivyoniita kwenda kuoga ile dawa ya siku ya 7 sasa, ambayo saa 8 ya usiku. Unatakiwa ukaoga, afu kuna dawa ya kuja kupakwa. Haya, nimeenda kuoga ile dawa saa 8 bafuni kule, nimerudi. Umeoga vizuri eh? Nipo na kanga yangu nimejifunga na nguo zangu zile nyeupe na nyekundu nilopewa pale za kujifunga. Hapa kuna dawa ya kupakwa, lakini nilivyotoka kuoga nilivyorudi nikakuta kaishapaka dawa uume wote. Yeye huyo mganga, nikastuka. Nikasema hiki nini? Basi, mbona unastuka? Akaniambia Love D, mbona unastuka afu unashikwa na hofu? Nikamwambia hapana, sishikwi na hofu, nikazuga, lakini nimepatwa hofu. Hapa kuna dawa ya kupakwa. Nikamwambia kupakwa? Hebu nifafanulie mganga, sijaelewa. Yaani unanipa napakaa na napakaa wapi? Sio nakupa. Dawa hiyo nitakiwa nikupakae mimi. Unanipaka wewe.
upake yeye?
Unanipakaa mwenyewe. Aya, unanipakaa sehemu gani? Mbona Love D umekuwa na wasiwasi Love? Wewe elewa kuna dawa ya kupakaliwa. Unataka kutoka na masharti makubwa kubwa umeyaweza, sharti dogo la kumalizia ukawe maarufu ni kuache ukafanye mziki, unataka kuharibu shughuli tena. Na mimi basi sawa. Kwa hiyo sasa hapa ngoja basi nivae unipake. Utakiwi kuvaa. Kwa hiyo nafanyaje?
Wewe achia hiyo nguo afu ulale, mimi nakupakaa dawa. Sasa mimi nikashangaa, huyu mganga vipi ananipakaa? Kwamba unanipakaa wapi? Yaani nilikuwa nataka kujua, mganga nilikuwa namuhoji maswali hadi akakasirika. Unajifanya kama mtoto, nikuache. Uliotoa hela si wewe. Kiendacho kwa mganga akirudi nikuache kama ulivyo. Nilivyomuona kama mkali mimi ikabidi nishuke. Uongeaji wangu wote nikashuka. Nikasema basi sawa.
Kama mpole.
Nikawa mpole, nikamwambia sawa nakusikiliza.
Ukakubali kupakwa
Akasema umeona hii dawa niliyoipaka hapa kwenye uume. Hii dawa inatakiwa nikaipakae hapo sehemu zako za siri. Nikasema unaipakaa Kwamba unaipakaa hivi juu juu au inakuwaje? Maana vitu vingine vinachekesha afu vinasikitisha. Yaani natakiwa niingize niache dawa afu nitoe. Nikaanza kufikiria juu, nikaanza kuangalia juu mpaka chini, nikasema hii dawa inaingia hapa. Huyu aingize hii dawa alafu aiache. Pana ukweli kweli hapa? Lakini kaipaka dawa imejaa hatari kwenye jogoo wake. Basi mimi ikabidi nikubali. Kweli akafanya hivyo alivyotaka yeye, huku ananuia, anafanya hivyo huku ananuia. Nataka ukampite Zuchu, ukampite Diamond, ukampite Nandy. Nataka ukampite mpaka Maua Sama. Nataka ukampite kila aliyekutangulia. Nataka Love D ukavume kusini, kaskazini, mashariki, dunia yote ikakushangae. Ukasapotiwe na kila mtu. Mashabiki wakaongezeke kama mvua. Mpaka akamaliza.
kwenye mziki hapo.
Kwenye mziki manuizi yake anafanya hivyo mpaka akamaliza. Mimi tena nikasema Mungu wangu. Ndio kutoka hapo nimepewa dawa. Dawa hiyo ya kuoga siku 7. Kuoga, kujifusha, pamoja na kujipaka kila ninapotoka kwenye mziki. Basi sawa.
Kwa hiyo ukakubali kakupaka mganga.
Nikakubali, amenipaka hiyo dawa yake aliyoiandaa vizuri, ina asali. Hiyo dawa kaichanganya na asali. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo nilipitia mimi, sintokuja kuisahau. Ni mkasa ambao nilipitia katika mziki wangu. Lakini hata hivyo, licha ya hayo yote kufanyika,
Baada ya kutoka kwa mganga, mapokezi yako ulipofika mjini yalikuwaje?
mapokezi makubwa. Hata ukiingia akaunti yangu sasa hivi ya YouTube imeenda akaunti na sasa hivi, yani hata nikiposti kitu changu kinaenda. Sababu anaongezeka, watu ni wengi kwa kweli. Yani kila kona ninatafutwa, kila sehemu napigiwa simu. Show nimeshaenda kufanya show Zanzibar, nimeenda Mtwara, Singida. Yani ndani ya miezi miwili nimetembea mikoa mingi kwa kweli, na nimepata show Kenya. Sasa hiyo ndio itakuwa ya kimataifa na nitaiposti hata Instagram yangu kwa sababu
Ulipopata show Zanzibar ilikuwa ya bei gani na ilikuwa ni mara yako ya kwanza?
Zanzibar ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, ni milioni 1.5. I mean, nimekuja kwenda Mtwara, nimefanya show ya 500,000. Singida nimefanya show ya 650,000. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimesogea. Yaani sasa hivi Love D sio tena mtu wa kawaida. Nimeshakuwa maarufu kila kona, najulikana, nitakopita, nitakapopita, nitakapopanda gari watu wananishangaa. Love D, Love D, Love D. Huyu si ndio alipakwa dawa na mganga Love D? Huyu si ndio alipakwa dawa? Mishangao kama hiyo. Yaani ni kwa sababu ni changamoto ambazo nilipitia kwenye mziki. Hata wao wasingenijua labda bila kupakwa hiyo dawa. Nachukulia kama changamoto na achana na watu wanaoshangaa.
Mashabiki zako vipi ambao unakutana nao mitandaoni, ana kwa ana, majirani zako?
Majirani ni mashabiki wote wananipa pongezi na hongera na wananiambia nizidi kutoa kazi nzuri, nizidi kutoa kazi kubwa. Na kuna kolabo nimeshafanya na Barnaba, nitaiachia nyimbo hiyo sio muda mrefu, tunashoot video, ni audio sasa hivi, tutashoot video nitaiachia. Yaani sasa hivi mimi nimekuwa na uwezo hata wa kukaa na Diamond tukapiga tu story ile kawaida kwa sababu ninajulikana ni maarufu sasa hivi. Ukitaja Love D, yani umemzungumzia ni mtu ambaye maarufu kwa hapa Tanzania sasa hivi. Yaani Love D ndo anaye trend mitandao yote ya kijamii kuanzia YouTube, Facebook mpaka Instagram, watu wote ni Love D kwa kwenda mbele.
Wacha we Love D, tupo naye kitz TZ na nje ya TZ.
Nashukuru sana kwa support zao mashabiki, asanteni.
Neno la